Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Mradi wa tiba mtandao wakwama Muhimbili.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Ni ukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi Namkeshe Msangi.
Mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia tiba mtandao katika Hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam unaounganisha katika mikoa minne nchini umeshindwa kufanya kazi kwa muda mrefu kutokana na mawasiliano ya kimtandao baina ya Muhimbili na hospitali husika. Mradi huo tangu uanze una zaidi ya miaka miwili sasa na haujaweza kufanya kazi iliyokusudiwa, kwani ulilenga maeneo ya radiolojia na magonjwa ya dharura kwa kuwa madaktari bingwa maeneo hayo ni wachache nchini. Katika uchunguzi huo imebainika kuwa yawezekana teknolojia inayotumiwa ni ngumu kwa mikoa ile ambayo imekusudiwa kupata huduma hiyo ili kuweza kuanza kazi, ambao ni Lindi, Morogoro, Pwani pamoja na Dar es Salaam. Teknolojia hiyo ya tiba mtandao maarufu kama telemedicine ni mawasiliano kwa mtandao baina ya hospitali moja na nyingine ili kutuma picha ya x-ray na ultrasound, kisha majibu ya picha hizo kuweza kuonekana pande mbili na wataalamu wakajadili na kupata suluhisho moja kupitia njia ya teleconference. Akizungumzia mradi huo, mganga mfawidhi wa hospitali ya Turiani Dr. Castan Haule amesema kuwa tokea amefika hospitalini hapo Novemba mwaka jana, teknolojia hiyo haijawahi kutumika kwa sababu watu waliopewa maelekezo ya jinsi ya kutumia hawapo kazini.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Namkeshe Msangi.